Hivyo namna mashabiki wa Young Africa wanaendelea kumiminika katika dimba hili kuja kuisapoti timu yao. Hawa ni kundi naye. Dada, habari yako?
Salama.
Naona vibe ni kubwa sana kuelekea katika mchezo huu. Nini siri kubwa?
Tuna furaha.
Una furaha?
Tunaenda kumfungua Dube.
Unaenda kumfungua Dube? Ni kwa maana alifungwa na nani Dube? Samani. Dakika chache samani, dakika chache. Yes. Dada, samani. Habari yako? Naona vibe ni nyingi sana. Habari yako dada? Naona vibe ni kubwa sana kwa mechi ya leo. Unatarajia nini kwenye mchezo wa leo?
Anategemea ushindi. Yaani nategemea ushindi.
Ni kwani unategemea nini kutoka kwa Dube ambaye ndio siku yake? Unatarajia nini kutoka kwa Dube ambaye ndio siku yake?
Dube leo lazima aingize goli. Na imani naye.
Nafikiri tatizo lilikuwa wapi hasa mpaka zile mechi mbili mkapoteza?
Tatizo pia ni kawaida kupoteza na kushinda. Sio lazima tutashinda kila siku. Huu ni mchezo, kuna mchezo na matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kushindwa na kudraw. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mchezo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wao na wao kesho wana kibarua dhidi ya Bravo katika mchezo wa kombe la shirikisho?
Mimi sina la kuambia, ila subiri leo mchezo uishe, tutakutana nao kesho.
Basi shukrani sana.
Asante.
Tutaonana baada ya mpira.
Haya.
Hivi ndivyo namna mashabiki wa Young Africa wanazidi kumiminika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuitazama timu yao katika mchezo ambao unazikutanisha kati ya Young Africa na Al Hilal. Tukumbuke huu ni mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi wa kombe la mabingwa barani Afrika ama CAF Champions League ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 10 katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nini kinaenda kutokea ni swala la muda, tusubiri. Ndugu mtazamaji wa Kolila TV, ni hivyo ndivyo namna matawi mbalimbali mashabiki wa Young Africans wanaendelea kumiminika katika dimba hii. Yote ni kwa yote kuja kuishuhudia timu yao namna ambavyo itacheza ama namna ambavyo itakusanya alama tatu katika mchezo huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika na mchezo wa hatua ya makundi. Kama unavyoona Kigoma kinaendelea kuja, na maana vibe ni kubwa sana kuelekea katika mchezo huu. Yote kwa yote ni namna ambavyo timu hii inaenda kupata matokeo. Hili ni Kigoma, hii ni furaha ya wananchi.